Bwana Yesu apewe sifa na wasalimia asubuhi ya leo. Nimeokoka, Kristo ameniweka na tumaini la uzima wa milele. Leo nataka kwanza nijiombe kidogo. Niko na channel yangu pale YouTube. Najiita tu Sarah Gross. Tafadhali naomba uende ukimbie pale uweze kusubscribe, share, like and comment. God bless you. Nataka tushare neno la Mungu katika kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 2. Yeah. Kisha akamjibu, andika ufunuo huu na ukaufanye wazi juu ya vibao, ili mpiga mbiu akimbiaye nao akaone, naye akaweza kuona. Huyu ni Habakuku, Bwana anamjibu. Ukirudi hapo juu verse 1 inasema, nitasimama katika zamu yangu na kujiweka mwenyewe juu ya maboma. Nitatazama nione atakalo niambia na nijibu gani atakalo nipa kuhusu lalamiko hili. Huyu ni Habakuku, alikuwa na lalamiko mbele za Mungu. Ukirudi Habakuku 1 utampata pale. Analalamika na kumuuliza Bwana, ni mpaka lini Bwana tutakuita na husikii? Ni mpaka lini nitakulilia na hunisikii, haunijibu? Alikuwa na lalamiko na hata kuuliza, Bwana unaachilia watu wako? Mbona wale hawakuamini Bwana wanaenea lakini sisi tuko nyuma? Alikuwa anamtetesha Mungu. Na unaona hapa 2 verse 1 anasema nitajiweka juu ya maboma ili niweze kusikia jibu la Bwana lile Mungu atakalo nijibu kuhusu hili lalamiko langu. Habakuku alijua Mungu atamjibu. Alikaa kugoja asikie ile Mungu atakao mjibu. Dada yangu, ndugu yangu, najua umekuwa na lalamiko mbele za Mungu. Najua umekuwa ukiomba Mungu, umekuwa ukimtegemea Mungu, umekuwa ukiona Mungu amekusahau. Lakini Bwana alipokuja kumjibu Habakuku, alimwambia, andika haya maono unaiona sasa. Ukiona nikikujibu, uiandike kwa herufi kubwa juu ya mbao, hata yule anapiga mbio ataweza kusoma. Ya kwamba ukiteremka hapa chini nasema ya kwamba yale nasema lazima itakuja kutimia. Ukiteremka utasikia ahadi zile Bwana aliahidi watu wake, vile ataweza kuwatimizia, vile amesikia lalamiko lao. Ndugu yangu, dada yangu, nataka kuambia siku ya leo, Bwana amesikia lalamiko lako na atakuja kutimiza. Katika huu mwaka Mungu amesikia maombi yako na anakuja kutimiza. Habakuku akawa na lalamiko, akawa na maombi mbele za Mungu, akawa na kilio mbele za Mungu, akimulilia Mungu. Habakuku alikuwa mwanadamu kama wewe. Alikuwa na uchungu mbele za Mungu kama vile wewe unaenda mbele za Mungu na kilio na uchungu. Nataka kuambia kwamba Mungu amesikia maombi yako. Mungu anasema ya kwamba nitakuja kujibu, nitakuja kutimiza, nitakuja kukubariki, nitakuja kukufanikisha, nitakubadilishia maisha. Huyu ni Mungu ananena. Kama vile nimezoea kusema, usigoje Mungu atoke akuje akwambie. Mungu unena kupitia neno lake. Unaposoma neno la Mungu, unajua kwamba ni Mungu ananena. Hapa Mungu amenena na amefanya usikie sauti yake siku ya leo. Nitakupa mfano gani wa Mungu vile Mungu unena? Maana alijibu hii maombi yako wakati wa Habakuku alisimama pale na akanena. Ili wakati utakuwa na lalamiko mbele za Mungu, unapokuta haya maandishi ya Habakuku, unapokuta hii maombi, unapokuta haya majibu Mungu alijibu, inakuwa new every day, every day. Na siku ya leo Mungu anakunenea kwamba ametimiza. Mungu ni kama vile tuseme kama familia iliachiwa baraka ama iliachiwa laana. Watu huwa wanatia bidii kufuata ile maneno ilinenwa.
Iwe ni maneno ya baraka, iwe ni maneno ya laana ilinenwa kwa hiyo familia, watu wanaepuka yale maneno. Ikiwa kuna jambo watu waliambiwa wasifanye na yule mwenye kusema hivyo akakufa, watu huepuka hayo maneno sana, maana ilinenwa na inaishi. Unasikia watu wakisema, we, huku kuna laana, babu wa babu wa babu alisema. Wanaenda wakiachania, hii familia hamwezi fanya hivi, hii familia hamwezi, hii shamba haiwezi ushwa. Mwenyewe alisema, mwenyewe alikataa, hakuwezi. Kuna sauti pale. Hivyo ndivyo sauti ya Bwana inakuja. Kama sauti ya mwanadamu inadumu na anakufa na anasahaulika na haongei, na sauti ya Mungu, Mungu ako hai. Mungu anakunenea siku ya leo. Dada yangu, Mungu anakunenea ya kwamba hayo maombi umekuwa ukiomba, ukiteremka chini utakuta 3, 4. Bwana anasema ya kwamba nitakuja kutimiza na hakuna kitu itanizuilia kutimiza. Mungu atatimiza hiyo maombi yako. Mungu amekusikia. Hiyo kilio chako Mungu ameisikia. Kuwa tu karibu na Mungu, zidi kumuomba, zidi kuwa na ushirika naye, usitoke kwa Mungu. Aidha mambo iwe namna gani ama iwe namna gani. Ukiteremka Habakuku, Mungu alipomaliza kuongea, Habakuku 3, Habakuku anaongea. Anashangaa baada ya Mungu kunena. Anasema hata kama mashamba haitatoa chakula, hata kama ng'ombe hazitakuwa na maziwa, hata kama mizabibu haitakuwa na zabibu, mimi nitaishi kutukuza jina la Jehova. Alisikia sauti ya Mungu akatetemeka. Akasema hata kama Mungu hutatimiza hiyo umesema, mimi wewe nimekusikia ukiongea, nitaishi kukutumainia, nitaishi kulisifu jina lako, nitaishi kwako Mungu. Habakuku akaishi kwa Mungu mpaka akalala makaburini. Lakini Mungu alitimiza ili alisema. Siku ya leo Mungu anakunenea, Mungu atatimiza. Mungu amesikia maombi yangu, Mungu amesikia kilio changu, Mungu amesikia maombi yako, Mungu amesikia kilio chako. Hakuna kitu, mtu ama jambo litamzuilia kufanya. Hakuna litamzuilia kutimiza. Mungu atatimiza. Dada yangu, ndugu yangu, kuwa na imani katika Mungu. Hata wakati unaona mashida imekuwa ngumu, hata wakati unaona maisha imekuwa ngumu, kuwa na imani kwa neno la Mungu, maana Mungu hutimiza neno lake. Kuwa tu kwa magoti, usiondoke kwa magoti. Kama vile Habakuku, Mungu alipomaliza kunena, hakunyamaza. Alisema hata kama mashamba haitakuwa na mazao, hata kama ng'ombe hazitatoa maziwa, hata kama zabibu haitakuwa na matunda, mimi nitamuishia Bwana, mimi nitamtumikia Mungu. Siku ya leo katika huu mwaka, naomba ukasimama kama Habakuku. Naomba ukajua ya kwamba Mungu amekunenea na atatimiza. Ingawa hali itakutishia, utasikia sauti ya shetani ikikwambia na vile amekaa hatatimiza. Sema kama Habakuku, hata kama hatatimiza. Sema kama Shadrach, Meshach na Abednego walisema hata kama hatatuokoa kwa hii moto, sisi tutaishi kumtumikia. Sisi tutakufa kwake, tukiwa wake, hatutaminamia miungu. Usikubali kusikia masauti zingine. Jua kwamba Mungu amekunenea. Najua sio hapa tu Mungu amekunenea. Najua tu sio kupitia tu sauti yangu umenenewa na Mungu. Mungu amekunenea kwa watu wengi. Bwana amekuwa akikuambia kwamba atatimiza. Dada yangu, ndugu yangu, Mungu atatimiza. Mungu sio mwanadamu adanganye. Atatimiza ile amekuahidi. Wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wako wa kubadilishiwa maisha umefika. Wakati wako wa kufanikiwa umefika. Wakati wako wa kuinuliwa umefika. Umefika na hakuna kitu, mtu ama jambo litazuilia Mungu atimize. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Hasaidiwi na mwanadamu, yeye ni Mungu. Akisema, amesema. Letu ni kunyenyekea na kuishi katika magoti. Usitoke katika magoti juu ya mashida. Zidi kumuomba Mungu, maana yeye ni mwaminifu. Usitoke kwa Mungu.
Usiondoke kwa njia zake, mtafute Bwana.